Poleni jamani.
Asante.
Na unaweza kuniambia moto ulianza saa ngapi na chanzo nini cha moto huo?
Sasa ongea na mzee kabisa, mwenyekiti mwenyewe ndio nyumbani.
Haya.
Halo,
Halo, habari mzee wangu?
nzuri. Habari ya kazi mamangu?
Salama kabisa, shikamoo.
Marahaba.
Pole.
Nyumbani kwema?
Kwema, pole sana na matatizo mzee wangu.
Nimeshapoa mamangu.
Da, pole sana. Unaweza ukaniambia chanzo cha moto kilikuwa nini baba?
Mwanangu, ni kwamba muda wa saa 4:30 usiku niliamshwa na mmoja wa watoto wangu akisema moto unawaka, na nilivyotoka nje, nyumba ni nyumba ambayo ni ya pili ukiacha nyumba nilikuwa nalala mimi.
Mm.
Kwa hiyo nikaona moto ni mkali, tukapiga yowe, wa majirani walitoka wa kutosha na kusaidia kuzima, lakini ulituzidi nguvu mpaka faya ilipofika, na tunahisi ilitumika na ni mshumaa, ni hisia, hatuna uhakika, lakini baada ya moto kuwaka kwa kutosha, nyumba hii ina vyumba sita na kila chumba wapangaji hao wana gesi wanazotumia kwa ajili ya matumizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile mitungi ilipasuka kwa muda mfupi, na ndio ilisambaza zaidi moto na nyumba yote kuteketea bila kutoa kitu na kupoteza maisha ya wajukuu zangu wawili ambao walikuwa mle ndani.
Do. Mm. Kwa hiyo nyumba ya pili ambayo imeanza kuwaka sio ya kwako ama?
Ni ya kwangu zimefatana, ni ya kwangu kama mita 10.
Ah, una nyumba mbili katika sehemu moja, ambayo nyumba iliyoanza kuwaka moto wanaishi wapangaji.
Ndiyo, ziko tatu kwa sehemu moja.
Ah.
Hiyo moja ndio yenye vyumba sita ndio iliyopata matatizo hayo.
Ah.
Ndio.
Kwa hiyo mitungi yani mitungi ni ya kupikia ama?
Ni hii ambayo tunatumia kwenye majiko ya kupikia ya
Mm. Okay. Moto ulidumu kwa muda gani?
walichukua zaidi ya masaa 3
Du.
kwa sababu ulianza saa 4:30 na tukafanikiwa kuuzima saa 7 na dakika hivi, na baada ya msaada wa ziada wa fire na ndugu zetu wa jeshi la polisi na TANESCO wenyewe gari emergency ifika.
Mm.
Kwa hiyo kwa pamoja walikuwa wanashirikiana na wananchi na kuweza kudhibiti moto, lakini huku kila kitu kikiwa kimeshateketea na watoto wameshapotea. Na watoto hivi sasa jana hiyo hiyo tuliwapeleka hospitali, polisi iliwachukua imewapeleka hospitali ya Muhimbili.
Mm. Watoto wa kike wa kiume?
Mtoto mmoja ana miaka 4 ambaye anasoma nursery school, wa kike, na wa kiume anasoma shule ya msingi Makuburi darasa la 3, ana miaka 9 wa kiume na wa kike ana miaka 4.
Ah, pole sana mzee wangu. Kwa hiyo hakujabahatika kutoa kitu chochote yani.
Asante. Hamna chochote katika nyumba nzima ya vyumba 6, wapangaji wote wamepoteza mali zao, hawajatoa chochote kwa sababu walikuwa na kimbia kuokoa roho zao, kwa sababu moto ulikuwa umeshapamba kwa kuzingira nyumba yote.
Mm. Kwa hiyo katika hizo za nyumba zako mwingine Mungu amejalia haujafika moto.
Hapana, hujafika. Nyumba zilizobaki mbili haujafika.
Okay, sasa. Fire alifika baada ya muda gani toka moto kuanza?
Baada ya kuanza walifika baada ya saa 1.
Ah, kwa maana kwa kutoka saa 4 mpaka saa 5.
Ya.
Ah, pole sana, Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akujalie moyo wa imani, maanake ni janga kwelikweli.
Amin.
Poleni sana.
Amin, asante mwanangu.
Kwa majina yako kamili?
Moshi Hassan Kaftany
Ni mwenyekiti.
wa serikali ya mtaa Makuburi Kibangu, kata Makuburi, wilaya ya Ubungo.
Haya, asante, shukrani, pole sana baba.